For the first time nimemwona Mnyamwezi Nyagoman ilikuwa ni TikTok. Na wakati na kuona nilikuwa nimeiona ngoma ya madogo fulani unaitwa Vibration. Ukatajwa wewe, akatajwa yule dada, ukatajwa Vibration kwamba bana yo, hawa ni watu kati ya wasanii wazuri wanaopatikana kwenye kambi ya wakimbizi pale Nyarugusu, Kibondo, Kigoma.
Yeah.
Unanielewa vizuri?
Yeah.
Na kwa sababu leo umefika, nikatamani kujua ni kama ka utaratibu mmekaanzisha pale kambini kwenu kwamba tunaweza kuwa na baadhi ya wasanii wakawa wanatupa burudani wakatokea hapa hapa kwa sababu wewe uko pale, Vibration pia nao wako pale pale, na naamini pia kuna watu wengine, au ni namna tu ambavyo mmekutana pale mkajiona mna vipaji mkaona oya, kila mtu ajipambanie tunaondoka, au ni utaratibu rasmi umewekwa kwenye hiyo kambi ya wakimbizi kwamba pia tunatamani kuona talents zikitoka hapa?
Kikubwa kwanza tunaamini sisi tuna mji wetu. Na maana tunaamini kwamba tunaweza tukatengeneza vitu vyetu na vikaenda duniani.
Okay.
Yeah, hakuna utaratibu wote tu kwamba mmetengeneza na serikali tu kwamba mnatengeneza wenyewe wasanii wenu, hamna. Sema tu sisi wenyewe tunajiamini kwamba tunaweza kutengeneza vitu na vikaenda duniani. Yeah.
Okay. Vizuri. Ni mnafanya kazi kwenye production moja, kwa sababu nimeangalia ngoma yako hii It's My Time pamoja na ngoma ya Vibration inaitwa Sielewi.
Yeah.
Ni kama production ni moja na hata mtu wa director alio shoot video ni mmoja yule yule, MSP something kama hivyo sijui.
Ni Mr. Spy, Mr.
Okay. Ni mtu mmoja.
Spy, yeah. Yeah. Mtu mmoja, lakini kwenye It Is My Time wameshiriki madirector watatu.
Okay.
Yeah, yuko Tolo Pro, yuko Ali wangu, yuko na Spy. Yeah, sasa huyo Spy ndo aligusa sasa ile ya vibration.
Aha.
Kwa hiyo Spy ndo amehusika kwenye ngoma zote mbili. Lakini kwenye It Is My Time hapo madirector watatu.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi bana, ngoma yako inafanya vizuri sana sasa hivi.
Shukrani, shukrani sana.
Kuna namna ambavyo Madee amekupa nafasi kubwa sana, yani kiukweli. Na Madee amekuwa akifanya hivyo, amefanya kwa Dogo Janja kumsupport. Leo Dogo Janja yuko pale, Maarifa the Big Thinker.
Yeah.
Kuna namna ambavyo ukimtazama Madee unatamani aendelee kukusaidia wapi na wapi, kwa sababu kama kukuleta mjini tayari ashakuleta.
Yeah. Mimi kikubwa kwanza nachomuomba Faza anishike mkono kama alivyowashika kina Dogo Janja na wengine na wengine. Mimi naamini kupitia Faza kuna mafanikio atakuja mbele yangu.
Okay.
Kabisa.
Oh yeah, safi sana bana, vizuri. Jamani, tuko na Nyago Man. Nyago ana wimbo wake unaitwa It's My Time.
Yeah.
Ndio wimbo ambao sasa hivi unafanya vizuri zaidi pale TikTok na umemvuta tauni na tumeona hivyo. Alianza founder naye kaja mjini, kahamia, hataki kabisa kurudi Kigoma. Umekuja na wewe pia, kuna namna unatamani kuweza kurudi kambini au unaona kabisa bana, mimi hapa tayari town nishafika na harakati inabidi zianzie hapa hapa?
Mimi hata ninavyomuomba Faza, mimi namuomba Faza, namwambia kwamba Faza Madee, mimi unichukue lakini niwe nafanya kazi kule kule. Kikubwa tu wawekeze ule muda wa promotion, vitu kama hivyo, kwa sababu naamini mimi watu wengi wa kule, watu wengi wa hapa mjini wananikubali kwa sababu yale mazingira yangu. Kwa hiyo mimi sijaje tu kwamba nimehamia mjini, hamna.
Okay. Yani unatamani kuja tu na kurudi.
Na kurudi. Kama ni vitu kama hivi nikitoa tena kazi na kuja tena narudi. Vitu kama hivyo.